Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254. Naam, mtazamaji, sasa serikali ya Rais William Ruto imeonekana kuchukua hatua nyingine kuweza kuwawinda wale ambao waliweza kushiriki maandamano, na ambapo siku ya leo tumeweza kushuhudia mahakama mbalimbali hapa nchini Kenya zikiweza kuwashtaki wale ambao ni waandamanaji ambao waliweza kushiriki maandamano. Na katika kaunti ya Uasin Gishu, hasa kwenye mji wa Eldoret, ni kwamba watu 20 waliweza kufikishwa mahakamani na ambapo huenda wakafunguliwa mashtaka ya kuweza kujihusisha na maandamano ya kuweza kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 na pia kujihusisha na uharibifu wa mali, na ambapo wengi wa Kenya wanasema kwamba ni kama Rais William Ruto ameanza kuwawinda wale ambao waliweza kushiriki kwenye maandamano. Ikumbuke kwamba Ruto alisema kwamba wale ambao waliweza kuvunja mali ya serikali na kuharibu hao ni magaidi na si eti kwamba ni vijana wa GNC. Na huko maeneo ya Kiambu ni kwamba vilevile vijana wawili waliweza kufikishwa katika mahakama ya Kiambu wakidaiwa kuweza kuhusika kwenye maandamano, na ambapo pia waliweza kuchoma afisi ya CDF ya yule ambaye ni mbunge wa Kikuyu, namzungumzia Kimani Ichung'wah, na pia vilevile wakaweza kuchoma gari. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Rais William Ruto ameanza njama ya kuweza kuwawinda vijana ambao waliweza kuhusika kwenye maandamano, na ambapo sasa inasemekana kwamba hapo kesho huenda maandamano mengine yakaweza kushuhudiwa, ambapo taarifa zinaeleza kwamba kuna baadhi ya watu ambao wameweza kutekwa nyara? La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.